Karibu mtazamaji katika kipindi cha Uchumi na Biashara Muamala, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya biashara pamoja na uchumi. Katika kipindi chetu cha leo ambacho kitakuwa na vipengele vinne, kipengele cha kwanza tutakuwa tukizungumzia mada kuu, kipengele cha pili tutakuwa tukiangalia teknolojia mbalimbali ambazo ziko hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kusaidia au kurahisisha ufanyaji wa kazi fulani. Kipengele cha tatu tutaangalia katika masoko ya hisa, lakini pia mifuko ya dhamana ya uwekezaji UTT, na katika masoko ya ubadilishaji fedha hali iko vipi. Na kipengele cha nne tutakuwa tukiangalia dondoo kwa ufupi za biashara, namna gani ambavyo unaweza kukusaidia wewe ambaye ni mfanyabiashara ama ambaye unatamani kufanya biashara katika kuboresha kile ulicho nacho. Na kwa kuanzia leo hii nitakuletea mfululizo wa mambo mbalimbali yanahusiana na mambo ya biashara. Tutamtazama mjasiriamali. Mjasiriamali ni nani? Sifa za mjasiriamali mzuri, lakini pia tofauti kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali. Utakuwa nami Dafrosa Prosper, fuatana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
Ujasiriamali si kitu kipya katika bara la Afrika. Ulianza toka zamani wakati wa mwanzo wa ustaarabu wa mwanadamu. Ni wakati huo baadhi ya makabila walikwishaanza kufanya biashara za kubadilishana bidhaa zikijulikana zaidi kama barter trade. Kwa mfano, kwenye miji kadhaa barani Afrika ya Timbuktu, Gao, Kilwa, Rabat na kwingineko, na hata wafanyabiashara kama Mansa Kankan Musa wa Mali na wengineo. Utambuzi wa masuala mbalimbali na mabadiliko ya ustaarabu yalivyoongezeka, wanadamu wakaanza kubadilisha bidhaa kwa fedha badala ya bidhaa kwa bidhaa kama ilivyokuwa awali. Hata nje ya bara la Afrika, ujasiriamali ulikuwa nguzo ya ubunifu na mabadiliko ya maendeleo makubwa ya kiuchumi na biashara, huku historia ikibaki na kumbukumbu za mababa wa ujasiriamali duniani kama walivyokuwa kina Richard Cantillon na Adam Smith, wote kutoka Uingereza. Nao mapinduzi ya viwanda yalipoingia, kukatokea mahitaji ya watu kufanya kazi kwenye viwanda, na hapo ndipo yalipoanza mambo ya ajira. Miaka ya hivi karibuni imeshuhudia Mwafrika akitaka kubadilisha maisha yake, na hii ni kutokana na kubadilika kwa majukumu na mahitaji ya kujikwamua katika mambo mbalimbali kama vile afya, elimu na mahitaji mengine. Ndipo anaamua kujiingiza katika shughuli za kutafuta kipato. Hapa nchini kwetu wengi wanachukulia hali hiyo kama ujasiriamali. Jitihada hizi haziishii tu kwenye mahitaji ya kutatua shida ndogo ndogo, bali huko ndiko walikotoka wafanyabiashara wakubwa wengi wa Tanzania na kwingineko, mfano wa Mzee Said Salim Bakhresa na hata marehemu Reginald Mengi. Hata sasa ukienda mitaani kuuliza watu maana ujasiriamali, utapata tafsiri zaidi ya 1000. Hakuna mtu ambaye atakuelezea kitu cha kunyooka. Maana yake bado elimu ya ujasiriamali haijasambaa katika vichwa vya Watanzania. Wachumi wanasema ujasiriamali ni hali ya mtu kuthubutu kuanzisha kitu kipya katika biashara ili aweze kupata faida baadaye. Kutana na mtaalamu huyu Anthony Luvanda ambaye amebobea katika mambo ya ujasiriamali, akituambia nini hasa maana ya ujasiriamali.
Jambo la kwanza kama mjasiriamali, lazima uwe mtu ambaye huogopi kuchukua riski au kuchukua, sijui neno lake la Kiswahili, lakini ule uwezo wa kujilipua, kujitoa muhanga. Kwamba mwanangu ulikuwa unafanya kazi mahali ukaamua kuacha na kwenda kuanzisha kampuni yako mwenyewe, au umeona kuna opportunity au fursa iko mahali fulani, ule uwezo wa kuichukua fursa. Hakuna jambo ambalo limewahi kutendeka wewe ukawa mtu wa kwanza kulitenda. Hakuna bidhaa ambayo ishawahi kufanyika mara ya kwanza lakini wewe umekuwa mtu wa kwanza kuifanya. Ule uwezo wa kuchukua riski ni muhimu sana. Lakini sifa ya pili ni lazima uwe ni mtu ambaye ni self motivated, mtu ambaye unajihamasisha wewe. Usiwe mtu ambaye unapenda sana kufuatiliwa. Ukishaona hata ofisini pale wewe ni mtu wa kufuatiliwa fuatiliwa mpaka uulizwe faili, uulizwe ripoti ndio unaanza kutoa ripoti, basi ujue wewe uwezo wako wa ujasiriamali ni mdogo sana. Lakini pia sifa ya tatu ni kuwa passionate. Passionate ni kuwa na mzuka wa kufanya kazi, ari ya kupenda kile unachokifanya. Watu wengi sana wanakosea, wanaingia kwenye ujasiriamali bila kupenda kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo na hili lilitolewa na mjasiriamali mkubwa sana duniani anaitwa Steve Jobs.
Ambaye ametutengenezea hizi iPhones unazoziona leo, simu za iPhones, kompyuta za Mac, alisema ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa kwenye ujasiriamali kuwa passionate, kuwa na mapenzi yaliyopitiliza juu ya kitu unachotaka kukifanya, kwa sababu jambo lolote unalotaka kulifanya kimafanikio lina changamoto zake. Sasa kitakachokusaidia uweze kuvumilia katika mchakato mzima huu wa mapambano haya ya ujasiriamali ni kuwa passionate.
Baada ya kufahamu maana hii ya ujasiriamali, tuende tukakutane na wajasiriamali hawa wakitusimulia ujasiriamali wao walianzaje, mpaka sasa wanazionaje biashara zao na nini malengo yao ya baadaye na wanaahidi nini kwa baadaye.
Suala la mjasiriamali linatunufaisha sisi wajasiriamali. Hatutegemei serikali kutuajiri au kwenda kwa mtu ambaye anafanya biashara yake akakuajiri. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unasimama wewe kama wewe. Kwanza natakiwa kikubwa ujiamini. Najishughulisha na biashara yangu hii unayoiona hapa, ni mitumba hii, au unaweza ukasema makorokoro, kila aina ya vitu ambavyo vinavyotoka Ulaya. Nimefanya biashara hii kwa muda wa miaka 8. Biashara hii faida yake nimeiona. Nimejenga nyumba na mke na watoto, sawa, wanasoma. Ila malengo yangu ya baadaye, kama Mungu atanipa maisha marefu, basi nitakuwa na vitu vingine ambavyo ninavyotarajia labda naweza kuvipata.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, huwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo hapa kama chakula. Asubuhi tukiamka hapa tunaanza kukanda chapati hapa, tunauzauza. Mwisho wa siku tunasubiria kudai. Nashukuru Mungu, faida za biashara hii nimeziona, faida sio mbaya. Hivyo hivyo kidogo kidogo, nashukuru Mungu nimejenga nyumba moja hapa Dar es Salaam, moja kijijini.
Haihitaji kukaa darasani kujifunza ujasiriamali, bali hata kwa kukaa na watu wanaojua elimu hii unaweza kujifunza kwa vitendo. Tukiwa bado na mtaalamu wetu, hebu atuambie mambo gani ya kufanya kabla hujawa mjasiriamali.
Kama mjasiriamali, kitu cha kuzingatia sana ni ubunifu. Ubunifu ni element muhimu sana katika ujasiriamali, kwa sababu wote mnaweza mkawa mmeanzisha saluni, lakini kwa nini mteja aje kwenye saluni yako na aache saluni nyingine? Kwa nini mteja atoke Masaki aende kusuka Sinza, wakati hapa kati ya Masaki na Sinza kuna saluni nyingi sana? Swala la ubunifu ni kama mjasiriamali lazima uzingatie, lazima uwe ni mtu wa kujiongeza. Lakini pia mjasiriamali lazima, swala lazima la kuzingatia, usifocus sana kwenye short terms au vitu vya muda mfupi. Focus kwenye long term. Kwa Kiswahili tunasema kwamba usiangalie mambo ya muda mfupi, angalia mambo ya muda mrefu. Kwa hiyo hii itakusaidia kuepuka tabia kama za uchakachuaji. Unapochakachua leo, sawa, unaweza ukapata pesa leo, lakini kwa muda mrefu wateja wataanza kukukimbia, kwa sababu wateja wana tabia ya kuambiana. Lakini mfanyabiashara leo kukutana na machinga anakuuzia kitu mara moja, inawezekana kitu feki, kwa sababu anajua kesho anaweza akaenda mtaa wa pili. Lakini mjasiriamali, kama kweli unataka biashara yako ikue labda ndani ya miaka 5 ijayo, ni lazima ujifunze tabia ya kuwa mvumilivu kwa kuangalia mbele, kwamba naanzisha biashara leo, inawezekana ndani ya mwaka mzima sitatengeneza faida, na niko tayari kukaa ndani ya mwaka mmoja bila kutengeneza faida.
Baada ya ufafanuzi huo kutoka kwa mtaalamu wetu, hapa pia anatueleza nini kifanyike ili uwe mjasiriamali mzuri.
Kwa hiyo ni lazima kama Watanzania tuanze kujifunza kuwa wajasiriamali, na serikali imerahisisha sasa hivi kujenga miundombinu mikubwa sana ya reli, miundombinu ya barabara, kiasi ambacho mjasiriamali anaweza akachukua sasa hivi bidhaa zake. Kwa mfano ile reli ya kati inapokamilika, unaweza ukatoka Dar es Salaam ukapeleka mzigo Dodoma, dakika chache tu umeshafika Dodoma, kitu ambacho ungeweza kupoteza muda baadaye zamani. Bwawa la umeme itakapokamilika la Mwalimu Nyerere, maana yake umeme utakuwepo huko wa kutosha, maana yake ile tunaita energy au nishati ya umeme itaweza kuwasaidia watu kuweza kumove on. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Tanzania tuna mazingira mazuri sana ya kufanya biashara na kuwa wajasiriamali kuliko wakati mwingine wowote. Na tunapoambiwa kwamba Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, maana yake ni kwamba fursa zinaongezeka zaidi, kwa sababu sasa tunakuwa na mawazo ya kuweza kupanuka na fursa zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, tuanze kufikiria kuwa wajasiriamali na tusiogope. Changamoto inakuja na watu wengi sana wanaogopa.
Wanaogopa kuanza biashara, wanaogopa kukuza biashara na wanaogopa kutekeleza biashara walizonazo.
Bila shaka baada ya kufahamu hayo yote, unajiuliza, nikiwa mjasiriamali nitafaidika na nini? Hapa utafahamu faida na hasara za ujasiriamali.
Faida ya kuwa na sifa za mjasiriamali na pia kuzingatia mambo yanayotakiwa kuzingatiwa ni mafanikio katika ujasiriamali. Kwamba sasa unakuwa na uhakika kwa sababu nimefanya vitu sahihi, then mambo sahihi yatatokea. Kwa hiyo hapo unakuwa na uhakika kwamba biashara yako uliyoianzisha inaweza ikasonga mbele, lakini pia biashara yako ikakua, kwa sababu biashara nyingi pia zinazoanzishwa zinakufa, na pia biashara nyingi zinazoanzishwa sio zote zinakuwa kubwa. Kwa hiyo ukishazingatia mambo haya ya msingi, una uwezekano mkubwa zaidi wa wewe kufaulu katika biashara yako, na biashara yako inaweza ikawa kubwa na ikafanikiwa, na unaweza ukafungua sio tu biashara moja, ukafungua na biashara nyingine na nyingine na nyingine katika maeneo tofauti.
Kimsingi, elimu ya ujasiriamali ndio mkombozi wa tatizo la ajira kwa nchi zinazoendelea. Kwa yeyote anayetaka kuwa mjasiriamali, ni lazima awe na mapenzi ya biashara ama huduma anayotaka kuitoa. Asifuate mkumbo kwa sababu tu biashara anayotaka kuifanya ni maarufu katika eneo analoishi. Na pia ukumbuke kuwa hauwezi kuwa mjasiriamali mpaka uwe na ujasiri wa kuthubutu. Sasa tuingie kwenye kipengele chetu cha pili cha teknolojia, ambapo leo tunaangazia teknolojia ya magari kutumia gesi badala ya mafuta. Na hapa tunakutana na Dr. Nyari kutoka chuo cha DIT kilichopo Dar es Salaam, ambaye yeye atatupitisha katika kufahamu mfumo wa magari kutumia gesi, mfumo ambao ulianza hapa nchini mwaka 2008 baada ya TPDC kuamua magari yaanze kuwekewa gesi. Lakini kutokana na changamoto za kiteknolojia ukawa ni wa kusuasua sana, hivyo mwaka 2018 mfumo huu ulianza rasmi tena, na mpaka sasa zaidi ya magari yapatayo 400 yameshafungiwa mfumo huo. Na hapa anasimulia namna mfumo huu unavyofanya kazi.
Mteja analeta gari lake, akileta gari lake tunalikagua kuangalia kwanza kama linaweza likapokea mfumo au la, kwa sababu magari mengine yanakuwa yameshapoteza nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaangalia, kuna vifaa ambavyo tunavyo kwa ajili ya kuangalia, na baada ya hapo tunamshauri mteja kwamba sasa tunaweza tukakufanyia mfumo au la. Tukishakubaliana kwamba tunaweza tukamfanyia mfumo, basi gari lake analileta kwenye workshop kama ilivyo hapa, tunaanza kufunga vifaa. Kuna vifaa ambavyo tunavifunga kwa maana kwamba ule mtungi wa kubebea gesi, na kuna vingine tunavifunga huku mbele kwa ajili ya kuingiza gesi kwenye injini. Lakini vile vile kwenye dashboard yako kuna kifaa ambacho tunafunga ili kuweza kuchagua, kwa sababu tumesema kwamba huu mfumo ni tunaongeza mfumo mwingine kwenye gari kuacha ule wa petroli. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na mifumo miwili, kutakuwa na mfumo wa petroli alafu kutakuwa na mfumo wa gesi. Kwa hiyo kwenye mfumo wa gesi, ili uweze kuchagua kwenda kwenye gesi au kwenye petroli, kutakuwa na kifaa ambacho utakuwa unabonyeza kwenda kwenye kuweza kuchagua kwamba utumie mafuta gani kwa wakati ambao unataka kutumia. Kwa hiyo ukiangalia sasa tunaanzia wapi baada ya kukubali kwamba gari lako sasa linaweza likaongezewa mfumo wa gesi, ni kwamba unaleta gari lako, kitu cha kwanza wanaanza kufunga kwanza frame. Hizi frame ni kwa ajili sasa ya kubeba gesi. Mfano ukiangalia hili gari ni kubwa, kwa hiyo hapa anategemea kuweka mitungi miwili. Ndio maana unaona anaanza kutengeneza frame ya kwanza, lakini hapa napo atatengeneza, ataweka frame nyingine ili kuhakikisha kwamba mitungi yote miwili inaweza ikakaa. Lakini kwa gari ndogo huwa inakuwa ni mtungi mmoja tu, kwa hiyo anatengeneza frame moja. Baada ya kutengeneza hii frame, then kuna nyaya zile ambazo unaziona ambazo ni pipe kwa ajili sasa ya kubeba gesi kupeleka kule mbele. Kwa hiyo kuna hizo pipe ambazo zinatumika sasa kupeleka kule mbele. Ina maana akishamaliza hapa kufunga kutengeneza hii frame, huo mtungi sasa utafungwa hapa. Huo mtungi utafungwa na mitungi iko mingi, mnaweza mkaiona mikubwa kutokana na size ya gari. Then utafungwa hapa, akishafunga inakuwa connected na hiyo pipe inapelekwa kule mbele.
Shauku kubwa hapa ni kujua, Ni aina gani za magari zinaweza kunufaika na mfumo huu?
Sasa hivi tunafanya kwa magari yote ya petroli. Magari ya diesel bado hatujaanza kufanya. Na kwa nini hatufanyi kwenye magari ya diesel? Mnavyofahamu hii gesi inafanana sana na petroli kwa tabia. Kwa hiyo ni rahisi kubadilisha magari ya petroli kuliko ya diesel. Diesel kidogo inahitaji uondoe vitu vingi kwenye engine ili uweze kuweka gesi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatujaenda kwenye diesel, tunafanya tu kwenye magari ya petroli. Lakini vile vile tunafanya magari madogo mpaka makubwa. Tumeanza madogo ya silinda 4 kwa maana kwamba ya ST, Raum, Harrier kwenda mpaka magari makubwa kama vile Prado au V8. Zote tunafanya. Licha na kwamba kuna baadhi ya magari ambayo yana engine ambazo zinaitwa GDI, hayo kidogo technicality yake kidogo ni changamoto. Na hayo magari ni pamoja na Brevis, kuna Crown, yale magari kidogo yana changamoto, lakini hata hivyo bado tunafanya, na hayo tunamhitaji mteja tufanye negotiation naye ndio tuweze kumfanyia. Tumeenda vile vile kwenye kuwafikia wa Tanzania wa hali ya chini kabisa, wale wa bajaji. Kwa sasa hivi tuna bajaji mbili ambazo ziko kwenye trial, bado hatujatoka kwa ajili ya kusema kwamba tunafanya kama biashara, lakini ziko kwenye majaribio kuhakikisha kwamba tunaweza tukatumia gesi vile vile kwenye bajaji. Na vile vile miezi michache iliyopita tumeenda mbele zaidi kwenye daladala. Sasa hivi tuna daladala mbili ziko barabarani zinatumia gesi asilia. Kwa hiyo tunajaribu kuenda kuwatafuta kuhakikisha kwamba kila Mtanzania wa hali ya chini anaweza akafikiwa na hii gesi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo baada ya kufungwa sasa mtungi utakuwa unaonekana hivi kwenye gari yako. Hii ni gari ni ndogo, kwa hiyo tunaweka mtungi mmoja. Lakini kwa gari kubwa tunaweza tukaweka hata mitungi miwili. Ila kwa daladala tunaweka hata mitungi mitatu kutegemeana na ruti ambazo anapiga. Kwa hiyo baada ya kufunga huo mtungi wanafunga na pipe ambayo itakuwa sasa inapeleka gesi kule mbele. Hii ndio pipe ambayo itakuwa inapeleka gesi kule mbele. Sasa hii pipe tutaenda kuikuta kwa mbele kule ambayo sasa ndio itakuwa inaingiza kwenye engine. Hii pipe hapa ndio hii hapa tumekuja nayo. Ndio hii hapa. Na hii pipe inakuwa ni ya stainless steel, ni pipe ambayo ni ngumu kidogo kwa sababu hii gesi ikiwa kwenye nani yake kwenye compressed inakuwa na pressure kubwa 200 bar. Inakuwa na bar 200. Sasa bar 200 hata pipe ambayo inabeba inabidi iwe nani. Lakini hiyo gesi ikishakuja inaingia hapa. Hapa ndio sehemu ya kujazia. Kama unataka kujaza gesi hapa ndio sehemu ya kujazia, inaitwa refilling valve. Ndio sehemu ya kujazia. Kwa hiyo ukienda Shell wana hook, wanaweka ile nani yao hapa unajaza. Lakini zaidi ya hapo kuna vifaa ambavyo tunaviongeza ambavyo ni kimojawapo ni hichi hapa ambacho kazi yake ni kupunguza pressure. Nimewambia kule nyuma pressure iko kubwa sana. Iko 200 bar. Sasa hii inapunguza pressure ambayo tunaita pressure regulator au tunaita pressure reducer, inapunguza. Lakini hapa vile vile kunakuwa na kageji ambayo tunaita pressure gauge. Pressure gauge ambayo hii inaonyesha pressure ya gesi huko nyuma iko kiasi gani. Kwa hiyo hichi nacho ni kifaa ambacho kinapima. Lakini baada ya hapo hii gesi sasa inatoka inaingia kwenye distribution rail. Hizi ni distribution rail. Sasa kwa gari ndogo zinakuwa ziko 4, kwa maana kwamba kama ni silinda 4, lakini kama ingekuwa silinda 8 ina maana hizi distribution rail zingekuwa 8 au zingekuwa upande mmoja 4, upande mmoja nyingine 4, zinakuwa jumla 8. Alafu baada ya hapo kuna kifaa kingine ambacho tunakiongeza inaitwa pressure reducer. Kwa bahati mbaya hapa inaonekana kwa ndani sana, lakini ndio ile pale. Kazi yake nayo, kazi yake pressure hii pressure sorry, control box inaitwa, not pressure reducer, inaitwa control box. Kazi yake control box ni kucontrol sasa amount ya gesi ambayo inatoka katika temperature gani, katika pressure gani. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwamba kuhakikisha kwamba gesi inayoingia kwenye engine inaenda kutokana na mfumo wa engine yenyewe. Kitu kingine ambacho tunakiongeza ni switch ambayo sasa itakusaidia wewe kuchagua either uende kwenye gesi au uende kwenye petroli. Na yenyewe huwa inakuwa iko ndani ya kwenye dashboard. Kwa hiyo kwenye dashboard kuna kifaa ambacho tunakiongeza na tunaweza tukaenda kukiona kwenye dashboard. Ukija hapa, hichi kifaa ambacho kinaongezwa hapa ambacho tunakiita ni switch au ni selection button.
Kazi yake ni kwamba kwanza kinakuonyesha gesi inavyotumika. Kuna hivi vibaa vinavyoonekana hapa, inaonyesha kwamba gesi inatumikaje. Lakini zaidi ya hapo, ukiwa unabonyeza hapa katikati ni kwamba inakuruhusu wewe kuswitch kwenda kwenye gesi au kwenda kwenye petroli.
Upatikanaji wa mitungi hii ukoje? Je, inapatikana hapa Tanzania?
Mitungi yote hii hapa inaagizwa nje, inaagizwa nje. Kwa sasa hivi hatuna kiwanda ambacho kinatengeneza hii mitungi. Yote inaagizwa nje na nchi zinazotoa sana mitungi kuna China wanatoa mitungi, kuna Italy, kuna India, lakini kutegemeana na unafuu napo tunachukua. Kwa mfano hii inatoka China, lakini kuna ambayo inatoka Italy.
Baada ya gari kufungiwa mfumo huu, kabla ya kukabidhiwa kwa mteja, huwa kuna hatua lazima zifuatwe ili kumpa mteja kitu kilicho salama.
Baada ya gari kuweza kufungwa, kwanza linapelekwa kwa mtu ambaye anaitwa certifier. Huyo certifier ni mkaguzi ambaye anakagua kwamba gari hili limefungwa vizuri au la. Akishakagua then anatoa kibali, kuna stika ambayo anatoa, ile stika inakuruhusu wewe kwenda kujaza gesi. Kwa sasa hivi ninavyoongea tuna kituo kimoja tu kiko pale Ubungo ambacho ndio kinatumika kujazia gesi, Ubungo Maziwa. Lakini habari nzuri ni kwamba serikali wamesha intervene na kuna uwezekano kwa bajeti iliyopitishwa juzi ya Wizara ya Nishati, kuna uwezekano wakaongeza vituo vitano kwenye mji wa Dar es Salaam. Ina maana sasa itakuwa ni rahisi watu walioko kwenye hizi barabara kubwa kuweza kupata hii nishati.
Kufikia hapo, kipindi cha Muamala hakina la ziada, ni kuacha na dondoo ya biashara. Nikusii tukutane tena wiki ijayo, ambako wiki ijayo tutakuwa tukiangazia namna gani ya kutengeneza wazo zuri la biashara.
Kipindi kijacho kwenye Muamala.
Watu wengi wanapoangalia wazo la biashara wanaulizaga maswali ambayo sio sahihi.
Nilipata changamoto kubwa kwa watu wengi kwamba ni vitu ambavyo haviwezekani, ana unafanyaje kitu kigumu Tanzania kiwezekani.
Wazo ambalo linalipa kwa mwingine linaweza lisilipe kwako, kwa sababu kumbuka, kwenye kila biashara kuna mtu haitaki kuisikia biashara kwa sababu alifeli.
Mimi niliumiza sana kichwa na kuipenda ile biashara.
Kwa maana yake kinachofanikisha sio kile kitu mtu hasa anachokifanya, kinachofanikisha ni mtu anayefanya kile kitu. Kwa kuna mambo kadhaa unaweza ukaangalia kwenye kuandaa wazo la biashara.
Biashara ndogo ni biashara ambazo unaweza kuzianza ukiwa na kiwango kidogo cha pesa, halafu baadaye ukaongeza mtaji kulingana na biashara inavyokwenda. Biashara ya kwanza ni event planning management, yaani mpanga sherehe au mpanga matukio. Hapa kazi yako kubwa inakuwa ni kuyapanga matukio. Lengo ni kumrahisishia mtu mwenye sherehe au hafla mbalimbali kutafuta mahali pa kufanyia shughuli husika. Kama ni harusi, basi utatafuta vyote vinavyohusiana na harusi, halafu utamtafutia MC, mapambo, gari kama ni za kukodi, na mwisho atakulipa kidogo, au unaweza hata kumfanyia bure ili wewe upate asilimia kadhaa kutoka kwa wale ambao utawaleta kufanya kazi hiyo pale tu watakapolipwa gharama zao. Namba 2 ni photographer au kupiga picha. Kuna watu ambao kupiga picha ni jambo ambalo lipo kwenye damu muda mrefu na wanajua jinsi ya kupiga watu wengine picha vizuri. Hivyo basi unaweza kununua kamera ndogo ukaanza kupiga watu picha kwenye shughuli mbalimbali, iwe ni harusi, mikutano na hafla mbalimbali, au hata kukodi kamera kwa siku. Taratibu taratibu tu utaanza kupata soko lako na utaanza kusave, halafu baadaye utapata kamera yako nzuri kwa ajili ya biashara ya kupiga watu picha. Inalipa. Namba 3 ni IT consultants. Kama una ufahamu wowote juu ya mambo ya IT, huu ndio wakati wako. Usisubiri kuajiriwa au mpaka umalize chuo. Unaweza kuanza kidogo kidogo tu kwa kutengeneza website katika makampuni mbalimbali, na kwa kuwa tupo kwenye kizazi cha kupata taarifa kwa muda, basi ukiandika tu andiko lako zuri la maombi, jua wazi kwamba itakusaidia kupata kazi ya kufanya biashara na makampuni mbalimbali. Hii ni fursa ambayo kazi yako inakuwa ni kutengeneza na kuendesha kurasa mbalimbali za kijamii, iwe ni kwa mtu binafsi, makampuni mbalimbali na hata taasisi. Pia kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba kurasa hizo zinafanya kazi ipasavyo ya kuitangaza kampuni hiyo kwa bidhaa na huduma zitolewazo hapo. Kwa lugha ya kimtandao, ziwe active. Namba 4 ni personal trainer. Kwa wale ambao wamebobea katika taaluma fulani kama ualimu, ushauri kwa mambo ya biashara, utaalamu wa kuogelea, Unaweza kufungua darasa la kuwafundisha wengine na kujipatia kipato cha kuweza kujikimu kwenye maisha yako ya kila siku. Namba 5 ni mpambaji. Unachotakiwa hapa ni kununua kifaa cha urembo ambacho hakiuzwi kwa gharama kubwa na kuanza kuwapamba watu kidogo kidogo. Mwisho wa siku mtaji wako utaongezeka kwa kununua kifaa kikubwa zaidi ikilingana na biashara yako namna itakavyokuwa inasogea. Watapambwa watu, watapendeza, na wewe mfuko wako utapendeza zaidi. Namba 6 ni kuuza juice. Juice ni kinywaji kipendwacho kitokanacho na maji ya matunda mara nyingi, na watu wengi siku hizi hupenda hivyo kwa kuwa ni biashara yenye faida sana na imewatoa watu wengi. Kinachotakiwa tu ni kuipenda na kuwa mbunifu na kukuza soko kwa kutengeneza juisi bora na yenye manufaa kwa afya za watu. Lakini pia ucheshi ni mtaji hapa. Uharaka katika huduma, vyote vinapaswa kuwapo ili biashara yako isonge mbele zaidi. Biashara hii itakubidi uwe na friji ya kuhifadhia juice, lakini ukitoa friji hilo mtaji wake pia ni mdogo.
UTV.